Yes, what it is, what it does. Mtazamaji wangu wa YouTube channel yetu ya Smart Media, I hope uko poa kabisa ama nini. Kama hauko poa, kama ambavyo nakwambia kila siku bwana, usijali wala nini, kila kitu kiko kwenye mstari ama vipi? Yes, mimi niko poa vibaya mno, lakini pia na shangwe ya hali ya juu kwa sababu bado unaendelea kutufuatilia Smart Media, bado uko pamoja na sisi. Sisi kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukuhabarisha, ni kumake sure kwamba unapata story ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia nje na mipaka ya Tanzania. Yes, hapa nazungumzia East Africa na kwa ujumla. Yes, lakini jukumu lako wewe bwana ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Fanya hivi, bonyeza hiyo alama nyekundu unayoiona hapo, yes, lakini pia bonyeza hicho kitufe cha kengele. Yes, kwa kufanya hivyo bwana utakuwa ni mwanafamilia wa Smart Media, alafu pia utakuwa wa kwanza kuelewa na kujua nini ambacho kina happen kwenye social media mbalimbali. Yes, wakati GIGY Money anaendelea kutrend na kumake headline kutokana na zile video ambazo zinaendelea kumake headline kwenye social media mbalimbali, video ambazo zinaendelea kutrend zikimuonyesha Gigi akiwa analia kama mtoto mdogo. Yes, kama tu haukupata kufahamu, acha nikudokeze kidogo bwana nini ambacho kilitokea. Gigi yeye alimfukuza yule Nigeria na vitu vingine kama hivyo, so stories zikawa nyingi sana hapo kati, lakini tu baada ya Nigeria kusadikiwa kwamba kuondoka, Gigi akabaki analia vibaya mno. Yes, Gigi alikuwa analia kama mtoto mdogo, ndio hicho ni kitu ambacho kilikuwa kina happen. So wakati tu Gigi kwa sasa hivi anaendelea kutrend na kumake headline kwa video yake ambayo inasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha kwamba ile Nigeria amerudi tena. Yes, yani Nigeria yuko ndani ya Bongo Land, alafu zaidi sana yuko pamoja na GIGY Money. Yes, kama tu ulikuwa hujapata kuzifahamu ama kuzisikia video za GIGY Money, mule ndani aliongea maneno mengi sana zaidi sana. Kuna moja ya video ambayo alisema eti Nigeria design kwamba hayuko vizuri kwenye financial, yes, kwenye masuala mazima ya hela hayuko vizuri sana. So Gigi ndo ambaye anatake care kila kitu na vitu vingine kama hivyo. Yeye Gigi alienda mbali zaidi akasema yeye ndiye ambaye alimtoa Nigeria design, kama alimtumia tickets na vitu vingine kama hivyo, alikata ticket, visa, nini, mambo yote yeye ndiye ambaye anashughulikia. Tena cha kushangaza anakaa kwa Gigi, alafu pia Gigi ndio ambaye ana make sure kwamba yes, jamaa bwana anakula na vitu vingine kama hivyo kwenye my photoshoot na vitu vingine kama hivyo. Gigi ndio ambaye anasimamia show nzima. Gigi aliongea maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku akawa analia bwana, akawa anasema design kama hawezi kuendelea, hawezi kumove on na vitu vingine kama hivyo. So stories zilikuwa nyingi sana. Gigi alikuwa anafunguka ile mbaya, yani ile kindakindaki na vitu vingine kama hivyo. So this time around video ambayo inaendelea kutrend na kumake headline sana ni Gigi kurudiana na Nigeria. Kama kawaida, wanazengo hawakosi la kusema, kila mtu anasema lake. Wengine wanasema jamani, aliyemroga Gigi amsamehe tu kwa sababu say mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia wengine wanasema hiyo ndio maana ya true love. Yes, kwa sababu Gigi amefunguka, alafu jamaa anasema si lolote si chochote, lakini Gigi anaendelea kung'ang'ana na kung'ang'ania. Yes, hiyo ndio story ambayo inaendelea kutrend sana kwa sasa. So wakati Gigi anaendelea na Mnigeria wake, yes, anaendelea kula raha, kurelax na Mnigeria wake kwa sababu sasa hivi ndo anaonekana kama ni mtu mwenye furaha. Achilia mbali ile wiki nzima ambayo imepita, Gigi alikuwa anafululiza tu kutuma videos ambazo zikimuonyesha yupo katika majonzi ya hali ya juu. So Gigi akapata kipozeo chake bwana, tumgeukie bibi IRENE. Yes, yeye anajulikana kwa jina la Lini. Hapa namzungumzia Video Vincent ambaye alifanya poa sana kwenye video ya Rayvanny ambayo ilijulikana kwa jina la Huku Kwetu. Yes, Bibi Elini bwana, achilia mbali kuwa na skendo mbili tatu hapo kati, ni mwanadada ambaye kuna kipindi alitikisa sana vichwa vya habari vingi sana vya habari za udaku. Yes, aliongelewa sana sana kwenye social media mbalimbali kwa sababu Lini alifunguka na kusema kwamba wakati Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss, yeye pia Diamond Platnumz alikuja kwao kumchumbia. Yes, hizo ni story tu ambazo zilikuwa zinaongelewa sana na watu wakatoa comment nyingi sana. Wengine wakasema inakuwaje unakubali kuchumbiwa na mtu ambaye unafahamu kabisa yuko katika mahusiano na vitu vingine kama hivyo. So zaidi sana Lini anajulikana kwamba ni mdada ambaye anaishi maisha fulani hivi ya kifahari. Yes, anaishi maisha fulani hivi ambayo ni ya kifahari sana na vitu vingine kama hivyo. Yes, mwanadada ambaye hajivungi bwana. Ehe, akikupiga picha mjumba wake na magari yake hapo unaweza kusema wow, what is this? So Lini anajulikana sana kwa mambo kama haya. Achilia mbali Lini kuwa karibu sana na kundi zima la WCB, kama ambavyo yeye mwenyewe anasema ikafikia pointi mpaka Diamond Platnumz akaenda kwao kumchumbia na mambo mengine kama hayo. Lini sasa hivi kaangukia upande wa pili wa shilingi. Kwa sasa hivi Lini anaonekana anajisogeza zaidi kwenye lebo nzima ya King Music, lakini pia anajisogeza ama ananyapia nyapia Alikiba the King mwenyewe. Kama tu ulikofahamu hivi juzi kati Alikiba aliongelewa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na skendo ambayo kwa namna moja ama namna nyingine ilimshushia vyeo na watu wakawa wanataka kuiona true color ya Alikiba. Ni skendo kuhusiana yake yeye na Diva the Boss. Yes, Diva design kama alifunguka hivi na kusema ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana na Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea akasema anamfahamu tu vizuri Alikiba. Yes, akavujisha ma evidence hapo, ma conversation na vitu vingine kama hivyo. So upande wa Kiba yeye bwana akaongea sana kama ambavyo tunafahamu, akamchapa nayo moja tu, akamwita bwana wewe ni kigagula na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Kiba alitoa naye evidence, alionyesha kwamba jinsi gani Diva the Boss anamfuatilia ama jinsi gani ambavyo Diva anapenda kumfuatilia ama kujirahisisha kwake Alikiba. So hiyo ni story ambayo pia iliongelewa sana design, kama watu wakaja juu, kama ambavyo nafahamu wanazengwe hawakosi la kusema. Wengine wakasema wanamfahamu sana Alikiba. Alikiba bwana ni mtu ambaye anapenda totos, ni mtu ambaye anapenda sana sketi, ni kama tu Diamond, lakini tofauti ya Alikiba na Diamond ni kwamba Diamond yeye ajivungi, unajua yes, anakuwa ana show kama anampenda mtu, ana show love, anajionyesha na vitu vingine kama hivyo, alafu akimchoka anaendelea na mishe nyingine. Yeye Alikiba mambo yake anafanya chini kwa chini, lakini ni mtu ambaye anapenda sketi balaa. Watu ndivyo ambavyo walikuwa wanasema, wanazengo ambavyo walikuwa wanaongea. So this time around bwana, yes, IRENE ama Lini anajisogeza sana sana kwa Alikiba. Yes, Ali K. Yes, kama tu ulikofahamu hivi juzi kati aliposti picha yake ambayo akaandika yule shooter ama mtu ambaye amempiga picha, alimtagi pale ni mtu ambaye anafanya kazi kwa ukaribu sana na Alikiba. Yes, lakini pia juzi kati tu yes, aliposti pia picha akionekana kama yuko maeneo ya King Music. So leo akaona basi siyo kesi, akapiga picha na Tommy Flavour. Kama ambavyo tunafahamu, Tommy ni mtu ambaye amesajiliwa chini ya lebo nzima ya King Music mara baada ya wale wasanii wawili ambao walikuwa wanalelewa na Alikiba kuboga manyanga alafu kuendelea na mishe zao nyingine. So Alikiba akasema basi sio kesi, kwa sababu King Music ni chuo ambacho unaenda kusoma bure kabisa. So walikuwa ni wanafunzi wamehitimu, wamejiona, wameelewa, wameamua waondoke. Alikiba akamvuta Tommy akamwambia, kijana kaa hapa alafu tufanye muziki mzuri. So IRENE sasa hivi amepiga picha na kuposti akiwa na Tommy Flavour. So watu wanaongea sana, kila mtu anasema lake, what happened, nini ambacho kimemkuta Lini, mwanadada ambaye alishawahi kuwa karibu sana na kundi zima la WCB, leo hii yuko karibu zaidi na Alikiba. Achilia mbali skendo ambazo zilimchafua Alikiba kwa namna moja ama nyingine, lakini pia scandals ambazo pia zilishawahi kumchafua Lini hapo mwanzo. Inawezekana watu hao wawili wakawa kwenye fukufuku bwana, yes, wakawa labda wako kwenye mahusiano ama ni vipi? Yes, ndivyo ambavyo wanazengo wanasema. Lakini acha tu nikwambie, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiondoke bila ya kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kubonyeza kitufe cha kengele.
Mbeleni huko kuwa uyaone takutesa jamani.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.